Alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Ana hela ila ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Ana hela ila nani? Sasa kuna wengine si warefu ila Mungu aturehemu. Yeye ana hela lakini nani? Mfupi. Huo unazingatia hayo hizo. Unajua nikikumbuka hivi namkumbuka kijana mmoja alinifuata, pastor, nimepata mchumba. Mchumba kaniambia mama yake kasema hawataki wanaume wafupi. Nikamwambia hataki mwanamume mfupi mama yake. Kwani wewe unaoa mama yake? Unaoa yeye? Nyie wa mama nyinyi msiingiliage mahusiano ya vijana wenu. Wewe ufupi wa kijana na wa binti yako na kuhusu nini wewe? Acha kiherehere. Baada ya muda mfupi ananiambia mchungaji, nilisikia ton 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 kwenda kuchungulia. Mwanamme aliyemuoa yule kijana, yule binti ni mfupi kuliko mimi. Nikamwambia fuatilia vizuri utakuta ana hela. Alipofuatilia ana hela. Wapendwa, hela zinaongeza urefu. Haleluya! Acha mambo yako hapo. Wewe kajamaa kako hivi kana hela. Tutawezana huko huko, nitakuwekea stuli. Maisha yakaenda, nikamwambia sasa sikiliza, tafuta hela utakuwa mrefu. Tafuta hela utakuwa nani? Mrefu. Mwanamke anaacha hela, mwanamume mwenye hela tikisa ati mfupi. Tena mtengenezea stuli. Sichezee wewe mambo haya. Yeye ali.